Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni JAHARA sehemu ya pili ambako tuko hapa kukujuza mengi na tuko kwa ajili ya kudadavua kwa kina kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na masuala ya kimichezo. Atakayekualika katika safari hii inaitwa Ibrahim Mjaza, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu kuweza kudadavua tulicho nacho kwa siku ya leo ama tulichokuandalia kwa siku ya leo. Nitakuwa naye Andrea Masawe ambaye ni mchambuzi wa zamu kwa siku nzuri kabisa hii ya leo. Tutakwenda kudadavua hasa katika mada isemayo ni mara kadhaa timu ya taifa la Tanzania imefika hatua ya makundi ya mataifa ya mashindano mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON, lakini haijawahi kupata ushindi hata mmoja. Tuko hapa kuweza kudadavua kwa kina ni kwa namna gani hali ilivyo. Bwana Andrea, uko vizuri?
Naam. Nipo vizuri kabisa.
Bwana, karibu sana kwenye JAHARA hii ama katika jaramba hili kuweza kukimbiza kimbiza kidogo kuhusiana na masuala ya mada yetu ambayo tulionayo kwa siku ya leo.
Ndio.
Lakini mtazamaji wa Mlimani TV, tujikumbushe tu katika yale ambayo yaliwahi kutokea ama timu ya taifa la Tanzania iliwahi kufuzu AFCON kwa mara tatu mfululizo, yani kwa mara tatu, kwa maana ya mwaka 1980 ambako pia iliambulia patupu, ilipata alama moja tu, wakati 2019 pia ilifuzu hatua hiyo ya AFCON kwa upande wa makundi ikaambulia alama 0, wakati huo ikiwa kundi moja na timu ya taifa la Kenya, Senegal pamoja na Algeria. Lakini wakati huo huo mwaka huu, mwaka 2024 ilikuwa kundi F ambako imeambulia alama 2, walau tunaweza tukasema hii ni wamepata pata kidogo. Lakini mjadala mkubwa huko ambao unaendelea kwa hivi sasa, wanasema tumetoka kishujaa, tumetoka kiume, lakini kwa binafsi sijaona kitu ambacho kimebadilika. Labda kipi hasa Bwana Andrea Masawe kinachofanya timu ya taifa la Tanzania inafuzu mara kadhaa lakini inashindwa kupata walau hata ushindi katika mechi zake za AFCON?
Kikubwa kabisa ni mipango mkakati wa bodi ya ligi pamoja na wadau mbalimbali wa michezo, kwa sababu tulishuhudia waliamua kufanya mipango ya muda mfupi ya kuwaleta Watanzania wanaocheza ligi za nje ambao wana asili za Tanzania, lakini tulishuhudia wanaleta wachezaji ambao tayari kwenye nafasi zao kwa wachezaji wa ndani wanaweza kuziziba.
Ndio.
Wanatuletea fullbacks, wanatuletea viungo ambao tayari Tanzania tunao. Wangebase kutuletea wachezaji ambao Tanzania kama Tanzania tunawahitaji.
Mfano?
Tulimshuhudia washambuliaji, tulimshuhudia Bernard Kamungo anacheza Dallas ya Marekani, hatujui mkakati wake ulienda vipi.
Ndio.
Pellegrino anacheza ligi kuu ya Norway, aliibuka mfungaji bora kule, lakini hatukumuona kwenye kocha timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mipango ya muda mfupi, lakini bado hatujajua namna gani ya kuitekeleza kikamilifu ili tuweze kutoka katika hatua hii tuliyopo.
Ndio. Unadhani mipango mifupi ndio inayokwamisha timu ya taifa ama kutokuwa na mipango mirefu na thabiti ya kuweza kufanya kuafikia kile ambacho watu wengi wa Tanzania wengi mashabiki wa Taifa Stars wanatamani kuyafikia?
Kiuhalisia mipango ya muda mrefu ndiyo chachu maalum ambayo inaweza kututoa hapa tulipo. Tukiibase kwenye kutengeneza vijana wetu kwenye academy, tukitengeneza makocha wetu wazawa wazuri, tunaweza tukatoka kwenye hatua hii. Mbwana Samatta pamoja na kina Simon Msuva, Amini Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, tuliwazalisha sisi.
Ndio. Ndio.
Tunashindwa vipi kuwazalisha kina Samatta wengine? Yes, kwa hiyo inabidi serikali kwa namna moja au nyingine waweke mkazo huku, angalau tufungue academy nyingi ambazo zitatusaidia kwa mbeleni, tufungue kozi nyingi za makocha.
Ndio.
Tukiwa na makocha wengi tutaweza kuzalisha vijana wenye quality na watatusaidia kwenye mashindano kama haya makubwa.
Kumekuwa na mijadala mingi ya kuwa kwamba timu ya taifa la Tanzania kwa maana Taifa Stars imecheza vizuri katika mashindano ya mwaka 2024 ya ambayo bado yanaendelea kule Ivory Coast. Swala kubwa wanasema timu haina watu wa kumalizia ama katika safu ya ushambuliaji imekuwa butu, lakini katika eneo la kiungo liko vizuri, katika upande wa beki pako vizuri. Wewe ni kwa namna gani unakubaliana na mijadala hiyo ambayo imekuwa ikiendelea huko?
Yes, kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la ushambuliaji kidogo kuna tatizo, kwa sababu ukijaribu hata kuangalia kwenye mashindano haya, Taifa Stars wana magoli mangapi? Wana goli moja tu.
Ndio.
Yes, walifunga na ni Simon Msuva peke yake alifunga.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto iko wapi. Na pia ulishuhudia kwenye mchezo wa Zambia na Tanzania.
Ndio.
Baada ya kufunga goli moja, basi tukaamua kurudi nyuma na kukawa hakuna mshambuliaji yoyote ambaye anaweza kuwa replace wakina Samatta ambao walikuwa wameshaonekana kuchoka. Yes, kwenye ukitaka timu yako ifanye vizuri, lazima maeneo yote kuwe na rotation nzuri.
Ndio.
Ila kwenye eneo la ushambuliaji, Samatta pamoja na Msuva wakichoka, basi hatuna replacement nyingine yoyote. Hatuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akaenda akatia nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Tunahitaji kuwazalisha washambuliaji hawa, na hilo ni tatizo kubwa. Hiyo mada inaongelewa ni kweli kabisa kwamba tatizo kubwa sisi lipo kwenye ushambuliaji. Sio kwamba hatuna, tunao, lakini ni wachache sana wakidhi yale mahitaji ambayo tunahitaji.
Sawa, kuna vituo vimejengwa kwa maana kuna Mnyanjani ambacho kipo chini ya TFF, lakini pia Kigamboni kule ambako wasichana wanalelewa katika misingi fulani hivi ya kisoka.
Ndio.
Unadhani inaweza ikaja baadaye ikatufanya sisi kufika hatua kubwa katika mashindano yoyote yale? Maana tukifika mashindano ya Chad hatujawahi kufanya kitu chochote, AFCON vitu ambavyo tunafanya, yaani hakuna ushindani wa hali ya juu na hatujawahi kufika hata hatua ya kombe la dunia. Unadhani inaweza ikasaidia?
Kwa kiasi fulani, lakini hiyo vituo vingine ni vichache sana umevitaja, ni vichache sana kwa nchi yetu. Unajua nchi hii ina watu zaidi ya milioni 60. Yes, ukizungumzia kuna nchi nyingine zina watu wachache tu, lakini kwenye swala la michezo wapo juu sana.
Ndio.
Yes, nadhani wasibezi sana kwenye jiji la Dar es Salaam. Huko vijijini kuna vipaji vingi sana vya watu. Yes.
Mhm.
Ukienda Kilimanjaro, Mwanza, Morogoro. Morogoro kidogo ndo wanajitahidi kuwa na academy nyingi.
Ndio.
Lakini Tanga, Kilimanjaro hatuna hata ligi, unaona hata hatuna timu kwenye ligi kuu, hawana kabisa timu kwenye ligi kuu. Arusha ni changamoto kabisa. Kwa hiyo watoke basi nje ya Dar es Salaam, waende tena huko nje wakaangalie vijana, wakakusanye vijana tuweze kupata timu bora ya taifa.
Kwa jicho lako la uchambuzi, tukiwa tunatamatisha tamatisha kamjadala ketu kwa siku ya leo, unadhani ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika ili kuhakikisha tunakuwa na timu thabiti na timu ambayo tukienda kushiriki mashindano hata kama tukifudhu basi hatuna ile sintofahamu kwamba sijui tutaishia wapi, tutafanya nini?
Kikubwa tuwe na mikakati ambayo ipo katika mstari mnyofu.
Ndio.
Yes, tukiamua kutoka nje na kuwachukua wachezaji wa Kitanzania ambao wana asili, wachezaji wanaocheza nje wenye asili ya Kitanzania, basi tuwachukue wale ambao tunawahitaji sisi.
Ndio.
Tuwachukue kwenye yale maeneo ambao sisi tuna changamoto. Tuna changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Tukitoka nje tukawatafuta washambuliaji tuwalete. Na kama tukibezi kwenye kutengeneza academy, basi tusibezi kwenye mkoa mmoja au wilaya moja. Tuende kwenye Tanzania nzima, tukusanye vijana Tanzania nzima, tutengeneze kikosi cha taifa ambacho kitatusaidia kwenye miaka ijayo. Kama tunataka kutengeneza makocha, basi makocha wachezaji walio staafu mpira wa miguu wapo wengi sana, wakina Ngasa wapo, yes, wakina Chuji wapo, na sidhani kama Chuji kidogo ndo nilikuwa nashuhudia kama nilikuwa naona kama yupo kwenye kozi, lakini Ngasa hatumuoni yupo kwenye kozi yote.
Sawa.
Na ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni mwandamizi wa kikosi cha timu ya taifa. Mpaka sasa hivi ndio mfungaji bora wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania.
Unadhani uwepo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa hivi sasa imekuwa ni ligi ambayo imekuwa kuwa kidogo, japokuwa siku za hivi karibuni imeshuka nafasi, ilikuwa nafasi ya 6 kwa mujibu wa shirika lile la takwimu.
Ndio.
Unadhani waliopandisha ligi ni wachezaji kutoka nje? Unadhani hii pia haikwamishi?
Hii haikwamishi kwa sababu
Maana tunaona nafasi kubwa wanapata wachezaji ambao ni wa kigeni.
yes, ni kujituma kwa mchezaji.
Ndio.
Nadhani kuna wachezaji wengi wa Tanzania wanapata namba kwenye timu, kwenye hivi vilabu vikubwa.
Ndio.
Unamuona Dickson Job, Mwamnyeto wanapata nafasi. Na niamini Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala wanapata nafasi na wanaonyesha uwezo.
Ndio.
Mzamiru Yassin, Mudathiri Yahaya, Sure Boy wanapata nafasi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukimwona mchezaji, hakuna kocha ambaye anaingia uwanjani anahitaji timu yake ifungwe. Anachotaka yeye, anataka aingie uwanjani na timu bora. Kwa hiyo utakachomuonyesha kwenye uwanja wa mazoezi ndicho kitamfanya yeye akuchukue wewe akuingiza kwenye kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo ni wachezaji tu wa Kitanzania wajitume, wajitume mazoezini, wamshawishi kocha wapate namba kwenye vikosi vyao kwanza.
Sawa, bwana, shukrani sana Andrea Masawe. Aliwahi kusema mwanamichezo Pep Guardiola, hatuwezi kutizama kioo kuangalia jinsi tulivyo bora. Kuna wakati mambo yanakwenda vizuri, ni wakati tunapaswa kuwa makini zaidi, maana sababu ya kupoteza ndio sababu ya kimsingi ya kushinda vizuri. Hayo ni maneno ya mwanamichezo Pep Guardiola. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada tena. Mimi naitwa Ibrahim Mgaza, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, ikiwa hii ni JAHARA sehemu ya pili, na kwaheri.